Jumatatu hii Diamond Platnumz ameachia video ya ngoma yake Waah aliyomshirikisha mwimbaji mkongwe wa muziki wa Lingala kutoka DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Koffi Olomide. Na hii ni ngoma ambayo ina mahadhi ya dance, soukous, Lingala na muziki wenye asili ya Kongo, ambako nani mwingine bingwa kabisa wa nyimbo hizi usipomweka Koffi Olomide. Kwa hiyo hii ni collab ambayo imepokelewa positively kabisa na mashabiki wake, lakini pia unaweza ukagundua sasa kupitia video yake kwamba hii ni ngoma ambayo imekubalika sana Afrika nzima. Na naweza kusema kwamba Waah ni project ambayo ama ni video, ukisoma comments ndio video yenye comments nyingi zaidi za Kiingereza kutoka kwa watu ambao hawazungumzi Kiswahili. Kuna comments za watu wengi sana Zimbabwe, Ghana, Kenya, Uganda, mataifa mengi ya Afrika yameipenda hii video, na ukisoma comments utaelewa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anachukuliwa hapa Afrika, au sio? Nadhani ukitaka kujiridhisha nafasi alionayo Diamond Platnumz katika muziki wa Afrika kwa sasa, kwa kuangalia tu comments kwenye video hii utajiridhisha kwamba kweli Diamond anakubalika sana Afrika. Na hii ngoma hasasa video yake, ubunifu uliofanyika, nguvu walioiweka wote wawili katika kuifanya hii video, ni wazi kabisa kwamba inazidi kumuongezea nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kwa Afrika ukisoma comments nchi nyingi sana, naona ni wimbo ambao wameuelewa kweli. Sasa linapokuja swala la kujipanga kwa video za Diamond, kwa kipindi kirefu amekuwa akijipanga sana. Nadhani zinamcost fedha nyingi sana, ana invest hela nyingi sana kwenye mavazi, kwenye location, kuhakikisha kwamba anapata kitu kizuri. Lakini kwenye video hii investment kubwa sana of course imeenda kwenye location pia, lakini mavazi waliovaa. Na nani mwingine ambaye ana mavazi unique hapa Afrika zaidi ya Koffi Olomide? Tulianza kuona tu namna nguo alizozivaa kwenye picha zilizokuwa zinasambaa za behind the scene. Tuliona nguo za ajabu kweli kweli ambazo wamezivaa hawa magwiji wawili wa Afrika, sasa Koffi Olomide. Lakini sasa tumekuja kuona video hii nzima, tunaona nguo zingine tena ambazo ni za ajabu, very unique, lakini ni usanii huo, ubunifu wa namna ambayo kutafuta nguo kama hizi ambazo ni nguo ambazo huwezi zivaa katika maisha ya kawaida. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa anamtania Koffi kwamba ukiokota begi la Koffi na zile nguo zake anazozivaa utazivaa ama utazipeleka wapi? Kwa sababu ni nguo ambazo ukizivaa, kwa mfano ukaenda kwenye party, kila mtu atakuwa anakuangalia wewe kwa sababu ziko tofauti sana. Ni costume fulani hivi ambazo zaidi ni za performance. Sasa nataka niongelee kuhusiana na nguo za takriban aina 10 unique ambazo Diamond Platnumz amezivaa katika video hii. Tukianza na wakati video inaanza kabisa, amekuvalia blue sare. Hizi ni nguo ambazo mara nyingi sana huwa wanazitumia ukiwa ndani nyumbani kwako, kwa mfano umepumzika ama ukiwa kitandani, pajama za kupumzikia, unaona, ambayo hii ni ya rangi ya blue kuanzia nguo zenyewe, lakini vile vile kofia yenyewe aliyoivaa na yenyewe ni ya blue vile vile. Alafu kuna hii set nyingine kapiga pajama pia, hii ina rangi ya kijani in general, lakini kijani, unajua hizi rangi huwa zinakuwa zina category nyingi nyingi, kwa hiyo inawezekana kijani fulani chenye jina lake. Sasa lakini in general ni rangi ya kijani, ambapo ni suruali inaonekana na maua yenye rangi fulani vya cream, maua fulani hivi cream nzuri na pink kwa mbali, maua yanayopendeza sana. Alafu kapiga kwenye seti hii nyingine ni suti nyeusi, kapiga shati jeupe, kapiga necktie, alafu nguo fulani vya kujifunika mabegani kama wanazovaaga kwenye graduation hizi. Unaona kapiga hiyo, lakini hiyo nguo pia kujifunika mabegani na yenyewe pia na rangi zake. Ina kama pink, lakini pink pia na yenyewe imegawanyika katika matawi mbalimbali. Ni nguo ambayo ni very colorful. Sasa hapa ndo amevaa hii suti yake nyeusi, shati jeupe, necktie, nguo kujifunika mabegani vile vile. Alafu kuna seti hii kapiga suti ya kijivu, shati jeupe, kofia nyeusi kama ya Mzee Small, zile kofia za kikoloni zile ambazo pia dancers wake wamevaa wao, lakini ni za rangi nyekundu. Lakini Yeye amepiga nyeusi, alafu ana scarf nyeusi, ana gloves vile vile nyeusi, na ni seti ambayo imeonekana sana kwenye video hii kwa sababu hapo amecheza sana na dancers wake. Alafu kuna hii hapa ambayo nadhani ndio imetia fora zaidi ya nguo alizozivaa. Ni nguo fulani ya ajabu sana nyeupe, inang'aa sana ule weupe wake pamoja na location ile, vitu vilivyozunguka pale ni vyeupe vingi sana, kama nguo zilizokatakatwa hivi zikawekwa pale, na dancers pia wamevaa hivi. Lakini sasa yeye alivyovaa hii nguo yake, ile shati ya juu imekatwa kuanzia kifuani, cropped fulani hivi, alafu kavaa vest ndani ya vest fulani yenyewe hiyo ina kama hiyo nguo ya juu ni kama ya marinda fulani, alafu suruali aliyovaa ni nyeupe, suruali fulani hivi ambayo suruali si suruali, bwanga si bwanga, yani ni noma sana. Alafu hii nguo imefunika mpaka sehemu za viatu ama miguu, kwa hiyo huoni viatu alivyovivaa na vitu kama hivyo. Nguo moja hivi ya tofauti sana. Sasa hizi ndio nguo zile ambazo nasema huwezi zivaa katika mazingira ya kawaida kwa sababu watu watakucheka sana, kwa sababu ni nguo fulani hivi unique mno. Alafu wapo pia na Koffi Olomide, naye amepiga hizo hizo nyeupe na juu kama na kofia fulani nyeusi hivi. Yani ni moja kati ya scenes ambazo zinavutia sana machoni. Kuna hii pia nguo nyingine, amevaa suti ya silver, ndani ana shati yenye marinda kama marinda hivi, alafu yana rangi ya dhahabu, na vile vile hiyo nguo yake ya ndani imematch na zile nguo ambazo dancers alionao katika hii sehemu wamezivaa. Hii ni sehemu ambayo moja kati ya nguo ambayo imemng'arisha sana, kang'aa kweli kweli. Alafu kuna nyingine amevaa suruali nyeusi na koti jeusi lenye mapambo ya gold, ambapo kuna wasichana wengine pia ambao wamepiga black hapo pembeni. Usoni kavaa kinyago cha dhahabu kujifunika usoni hivi. Kuna zile party ambazo huwa zinafanyika za wanaziita carnival, watu wanavaa guys mask kama hizi, zinakuwa zina mapambo. Alafu kavaa viatu vyeupe. Alafu kuna sehemu akiwa na Koffi Olomide ambaye amevaa gauni sasa lile ambalo lilikuwa lina mvuto sana hata kabla video haijatoka. Amevaa Diamond kavaa suruali nyeusi na guo fulani hivi lenye weusi na rangi gani hii sijui, ikiwa imeshuka mpaka chini, alafu ana kama fimbo fulani hivi ambayo wanacheza pamoja na Koffi. Then kuna nguo nyekundu za kulalia mwishoni mwishoni kavaa, alafu amejifunga kitambaa cheupe kichwani akicheza pale juu na dancers wakiwa wamevalia nguo nyeupe. Alafu mwishoni kabisa akiwa na Koffi Olomide amevalia t-shirt nyeupe ya Calvin Klein, Koffi amevaa hiyo pia. Alafu Diamond kavaa miwani nyeusi yenye weupe fulani, strips nyeupe, na kufanya video inakuwa very colorful, ina rangi nyingi sana. Kwa hiyo unaona kwamba katika investment kubwa ambayo imefanyika vile vile ni nguo walizotumia kuzivaa. Sijamwongelea Koffi zaidi kwa sababu Koffi uvaaji wake huu ni wa kawaida sana, lakini kwa Diamond Platnumz hizo ndio takriban style 10 ama nguo 10 ambazo amezivaa katika video hii ya Waah. So ni video ambayo kwanza inakimbia sana kwa upande wa views, na uhakika kabisa ni moja kati ya video ambazo zitaweka rekodi kubwa sana hapa Afrika kwa kuvutia views nyingi mno, hasa kwa sababu kama nilivyokueleza ni kwamba video yenyewe inatazamwa sana na mashabiki wa muziki wa Afrika kutoka nje ya Tanzania, na unaona kwamba comments nyingi ni za Kiingereza, yani zimefunikwa, zile comments za Kiswahili za wabongo zimefunikwa kabisa kwa sababu kuna Waafrika wengi wasiozungumza Kiswahili wameitazama hii video. Kwa hiyo na wakati naiangalia hii video ilikuwa inapiga views zaidi ya 100,000 kila saa. Kwa hiyo ndani ya saa 24 na ninakadiria kwamba hii video inaweza kupata views kwenye isipofika views milioni 2 katika masaa 24, basi inaweza ikapata views 1,800,000, na spidi hii ikiongezeka sana ndani ya masaa 24, maana yake inaweza ikapata hata zaidi ya views milioni 2 kwa spidi hii, kwa sababu ni video inayotazamwa kwa kasi kubwa sana katika video ambazo Diamond Platnumz amezitoa. Na kwa sababu amejipanga, Kenny ni director ambaye anazidi kuonesha ubora wake Kuthibitisha kwamba hakupewa tuzo ya All Africa Music Awards kama Best Director Africa kwa kubebwa, lakini uwezo wake kiukweli unazidi kuongezeka zaidi na zaidi ya kufanya projects ambazo zinakuwa zina video zenye ubunifu mkubwa na pasua kichwa, kwa sababu kuorganize set hizi na timu yote kubwa hii ambayo imeshiriki hapa sio kitu chepesi. Kwa hiyo naona kabisa kwamba hii ni video ambayo itapata views kama zote kutokana na namna ambavyo mwelekeo ulivyo so far. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na video yenyewe? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.